Nataka nizungumzie kwa habari ya hawa wanaoitwa mitume na manabii ambao wengi mnawafuata kwa sababu ya shauku ya vitu, kwa sababu ya shauku ya mali, kutaka mali usiyoitaabikia. Hapo watakuingizia uganga wa kienyeji, hapo watakuingizia roho chafu. Nataka nikwambie muujiza wa kwanza ni wewe kubadilika tabia. Ulikuwa mwizi uache wizi, ulikuwa tapeli uache utapeli, ulikuwa kahaba uache ukahaba. Unasema umebarikiwa gari, mbona makahaba wanabarikiwa magari? Umebarikiwa gari, umalaya uko pale pale, uwizi uko pale pale, utapeli uko pale pale. Na kuonya kwa jina la Bwana, baraka ya kweli siyo hiyo. Baraka ya kweli na mabadiliko ya kweli katika Kristo ni kubadilika tabia zako, wala sio hivyo mnaoviita miujiza. Miujiza hata waganga nao ni miujiza, lakini muujiza wa kwanza na wa kweli ni wewe kuacha uovu. Hayo ndio mabadiliko ambayo yatashawishi watu wakufuate na wakuamini, la sivyo wewe ni mganga na ni mwizi, ni tapeli. Hao watu tunawaona. Mwaka jana alienda ulimpa mafuta, lakini bado ni malaya, amevaa kimalaya, bado ni kahaba, bado ana mambo mengi machafu. Tunasema kubadilika kabisa ni tabia. Imagine mimi mwenyewe hapa, mimi mwenyewe nilikuwa ni kibaka, nilikuwa ni mwizi, nilikuwa ni mtu nisiyefaa, nimebadilika tabia. Huo ndo muujiza naouona. Huo ndo muujiza wa kwanza ambao tabia ilishindikana kubadilishwa na mtu yoyote, lakini katika Kristo tumepata mabadiliko hayo. Tumetoka katika njia za uovu na kuja katika njia za haki. Hayo ndio mabadiliko ambayo hayana majuto kwako na kwa watu wengine, kwa sababu utampendeza Mungu, lakini pia na wanadamu hauwaumizi, hauwaibii, hauwatapeli, hauwadanganyi. Umeokoka na nafsi yako inakushuhudia ya kwamba umeokoka. Hizo ishara ni njia ya watu kujipatia ulaji, na ishara zenyewe vingi ni vya kutunga tu. Lakini unaweza ukajiuliza, huyo jirani yako siku nyingi ni mlemavu, siku nyingi ni kichaa, mbona haponi? Mbona hatoki kwenye ugonjwa wake? Mbona amekaa siku nyingi hapo? Wanaenda wanapelekwa kwenye mikutano, wanazungushwa huku na kule, bado wako vile vile. Lakini muujiza wa kwanza ni tabia zako. Wengi hawabadiliki tabia kwa sababu hawatubu, na kutubu kabisa kabisa sio kumuhonga mchungaji, sio kumuhonga askofu, sio kumuhonga nabii kwa sadaka, kwa sababu wengi wanawaombea baraka kwa sababu umempa hela, kwa sababu umempa chochote. Lakini mchungaji wa kweli ambaye ni mlinzi wa roho yako hatafurahia sadaka yako, atafurahia mabadiliko yako, na hiyo ndiyo dhabihu ya kweli. Maandiko anasema toeni miili yenu kuwa dhabihu, kuwa sadaka, sio hela. Mchungaji kabisa kabisa afurahii hela, afurahii pesa, la sivyo hizo pesa inakuwa ni kujichumia laana. Pesa ambazo unakusanya za watu walinzi, matapeli, wezi, malaya, makahaba, hapo unajichumia laana. Na kuonya kwa jina la Bwana, naamini kabisa ya kwamba mabadiliko ya kweli kabisa ni tabia zako, ni tabia zako. Huwezi ukasema unamtolea Mungu wakati bado ni malaya, bado ni kahaba, bado ni mzinzi, bado umejaa tamaa na shauku ya mali sana, tena mali zenyewe za ulaghai, za utapeli, za kudanganya watu, kuuza watu vitu vichafu, vitu visivyofaa. Mabadiliko yako, mabadiliko yako ndio muujiza wa kwanza na wa kweli ambao Mungu anafurahishwa nao. Mungu anasema ndawapaka mavi ya sadaka zenu, kwa sababu hamsikii maagizo yake, kwa sababu hamupiti katika njia zake, hamutembei katika baraka yake ya kweli. Kwa sababu bora utimize agizo kuliko kupeleka fungu la kumi, kuliko kutoa sadaka yoyote. Bora uje kwa Mungu ukiwa huna chochote, lakini Mungu upite katika njia zake. Hiyo Mungu sadaka anaipokea. Utu ni zaidi ya mali, utu ni zaidi ya utajiri, utu ni zaidi ya chochote unachokiona chini ya jua. Utu umebeba yote unayoyaona, yote unayoyaona, sababu hapa kila kitu kitapita, hakuna kitakachosalia chini ya jua.
Kila kitu kitapita, atabaki Muumba wa mbingu na nchi milele na milele. Hivyo mabadiliko kabisa, mabadiliko kabisa ni kubadili tabia zako. Ulikuwa malaya, acha. Yes, tunasema umekuwa kiumbe kipya, umeuvua utu wa kale, umevaa utu upya. Ulikuwa ni mwizi, unaacha uwizi. Ulikuwa mvuta bangi, unaacha bangi, kwa sababu huo ni muujiza ambao utamfurahisha Mungu na wanadamu wanaokuzunguka na jamii yako kwa ujumla. Familia yako itafurahia, familia yako itasherekea, familia yako itamtukuza Mungu. Wanasema mtu mmoja anavyompokea Mungu, anavyookoka mtu mmoja, malaika kule juu anasimamisha shughuli. Ni muujiza. Muujiza namba moja ni huo, sio hivyo vimali, sio hivyo vipesa ambavyo vingi utaviacha chini ya jua. Sio hivyo, sio hivyo. Kila kitu kilicho chini ya jua ni udongo, kama wewe ulivyo udongo, we mwenyewe utapita. Kama wewe utapita, basi ujue hakuna kitakachosalia, hakuna kitakachosalia. Ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Kwa jina hilo tumepona, kwa jina hilo tumeacha ukibaka, kwa jina hilo tumeacha wizi, kwa jina hilo watu wameacha umalaya, kwa jina hilo wameacha utapeli, kwa jina hilo wameamua kuwa watu wa haki na kutenda haki na kusimamia haki. Huo ndo muujiza namba moja. Sio wewe useme umepokea gari, umepokea mali, unaona ndo kitu ambacho Mungu amekubariki. Na hawa wenye magari, wavuta sigara, wanaotengeneza magari, walevi, wazinzi wanaouza magari, nao wamebarikiwa na Mungu. Kama kweli ni muujiza. Muujiza kabisa ni zile tabia za uteja nilizokuwa nazo, nimeacha. Hata wewe nikikwambia nilikuwa teja, huwezi ukaamini, huwezi ukasadiki, kwa sababu nimepokea Roho wa Bwana mwenye nguvu kuliko hizo mali, kuliko utajiri ambao unasema umepokea muujiza, ambayo unasema umepata ulivyopakwa mafuta, ulivyonyweshwa maji, ulivyoshika kitambaa cha mtume. Hamna, hatujatumia mafuta yoyote, hatujatumia chumvi yoyote, hatujanywa mafuta yoyote, hatujapewa kitambaa chochote, bali tuliambiwa tuache uovu na zile njia mbaya, kwa sababu tayari kwa Kristo unakuwa ni kiumbe kingine. Hivyo tulibadili mazingira, tuliacha marafiki ambao walionekana wanatupenda lakini wamejaa hila, wamejaa mabaya moyoni, tunawaziana mabaya, hao ndio wakwepe. Kama ulikuwa malaya basi watenge malaya. Kama ulikuwa ni mwizi basi achana na makundi ya uwizi. Kama ulikuwa kahaba achana na makundi ya kikahaba. Hapo ndipo utakapobadilika. Ungana na watu wa Mungu, ungana na wacha Mungu, watakupeleka kule unakotakiwa kwenda. Lakini bila hivyo utabaki kuwa msukule na kuambiwa hicho ulichopata ni muujiza. No, muujiza namba moja ni wewe kubadilika tabia zako.